Ni ripoti za Ayo TV kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro amezungumza na vyombo vya habari kuhusu hali ya usalama ndani ya viunga vya jiji la Dar es Salaam, hususan katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu, ambapo pia amezungumzia sakata la dereva aliyekamatwa na dawa za kulevya aina ya bangi takribani magunia 13. Mbali na hilo, pia amezungumzia juu ya watu 10 ambao wanashikiliwa na jeshi hilo na kuendelea kuhojiwa, ambao wenyewe wamekutwa na tuhuma za matumizi ya namba za gari zenye usajili wa SSH 2530 ya kwamba ni kinyume na sheria. Kamanda Muliro amezungumza mengi zaidi. Mimi naitwa Mekandaba, tuungane kwa ripoti zaidi.
Pamoja na mambo mengine, kama mlifuatilia, msemaji wetu wa jeshi alitangaza baadhi ya watu ambao wanajibandikia namba kwenye magari na namba ambazo zitaka kuchukua sura mpya ambayo haikubaliki kisheria, zile namba ambazo zilikuwa zinasomeka SSH 2530. Mtu yoyote anayebandika namba hizi baada ya kufuatilia mifumo ya usajili wa namba, hili ni kosa kisheria na utakuwa unatuhumiwa kuendesha chombo cha moto bila kuwa na usajili ulio rasmi, na kufanya vile kubandika namba zile ni kinyume na kifungu cha sheria namba 13 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya usalama barabarani sura ya 168 ya mwaka 73. Narudia, kujibandikia namba hizo ni kinyume cha sheria za usajili kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya usalama barabarani. Na sheria hii ni ya mwaka 73, lakini imefanyiwa marekebisho mwaka 2023. Kwa hiyo tumewakamata baadhi ya watu na tayari hatua za kisheria kulingana na kifungu yao, na tunaendelea kusisitiza ni makosa na swala hili ni kinyume cha sheria, kwa sababu namba hizo hazipo kwenye mfumo wa usajili wa vyombo vya moto, lakini pia ni kinyume na sheria ambayo nimeitaja ya usalama barabarani.